Kwa siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa sababu ya kupinga taarifa ya uongo kuhusu mimi kuwa mahabusu kituo cha polisi Tazara jijini Dar es Salaam. Mimi Shekhe wa mkoa wa Manyara nimepokea taarifa au habari katika gazeti la Nipashe la tarehe 26 mwezi wa 11 2021 siku ya Ijumaa, katika ukurasa wa mbele, na habari hizo zimeandikwa ukurasa wa pili kuwa mimi nilikuwa mahabusu kituo cha polisi Tazara. Inasemekana alieleza habari hizi ni mshtakiwa katika kesi ya Freeman Mbowe aitwaye Mohamed Ling'wenya. Mimi Shekhe wa mkoa wa Manyara Muhammad Khamisi Isa almaarufu Kadidi napinga vikali taarifa hiyo kwamba ni taarifa ya uongo na ni uzushi. Hivyo natoa siku 7 tu kuanzia siku ya leo, ni wiki moja hiyo, kwa gazeti hilo la Nipashe kufuta taarifa hiyo na kuniomba radhi, vinginevyo tutachukua hatua za kisheria, kwani jambo hilo limenisikitisha sana na kuleta taharuki kubwa sana kwa mkoa wangu wa Manyara. Lakini pia taarifa hii imesababisha usumbufu mkubwa sana kwa viongozi wangu wa kitaifa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na pia nitumie fursa hii kulishukuru sana baraza na kumshukuru sana mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Taifa Sheikh Hamis Saidi Mataka kwa namna ambavyo amenisaidia na kuniombea Mungu, lakini pia na kuzifuatilia habari hizi katika vyombo vya ulinzi na usalama. Namshukuru sana. Kimsingi taarifa hizi si za kubahatisha. Kwanza napenda kwenu nyinyi waandishi wa habari kuwathibitishia gazeti lenyewe ni hili hapa, kichwa cha habari kesi ya Mbowe, shahidi adai alimkuta mahabusu shekhe mkoa. Lakini sasa katika ukurasa wa pili ameainisha shekhe mkuu wa mkoa wa Manyara na hakuna shekhe mwingine, hakuna mashekhe wawili wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika mkoa, kama ambavyo hakuna wakuu wawili katika mkoa mmoja. Kwa hiyo pamoja na kuwa hakutaja jina langu, lakini wadhifa huu hakuna mwenye wadhifa huu isipokuwa mimi kwa wakati huu, kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kwa hiyo habari hizo ndani ya ukurasa namba 2 kumeelezwa mambo mengi ambayo kimsingi hainihusu. La msingi ni hili ambalo nimewaitia kwamba nakanusha na napinga vikali taarifa hizo ambazo zimemhusisha Shekhe Mkuu wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tangu kuchaguliwa na mpaka kuteuliwa ninalitumikia baraza kwa nafasi hii kwa muda wa miaka 6 sasa.
Abdi Ramadhani Isuja ni katibu wa BAKWATA wilaya ya Babati. Kwa kweli jana baada ya kupigiwa simu na baadhi ya watu limetupa taharuki kubwa sana. Imefikia jana kutwa nzima tumeshindwa kufanya kazi nyingine kwa ajili ya kupokea simu za hapa na hapa. Kweli jambo hili limetushtua sana la kusikia kwamba shekhe amekutwa mahabusu huko Tazara, Dar es Salaam, na hao waliokuwa wametajwa hapo. Basi tukasema hebu tusubiri gazeti la Nipashe tuweze kulipata kwa sababu tulisikia vichwa vya habari tu. Baada ya kupata tumeona kweli imetajwa ni shekhe wa mkoa. Kwa kweli imetupa taharuki kubwa mno kwa sababu siku zote mpaka jana tuko na shekhe hapa katika maeneo ya ofisi zetu. Sasa tukasema hizo taarifa zimetoka, shekhe kasafiri lini? Isipokuwa sasa hata kwenye uandishi huu wa habari kidogo una mapungufu kwa sababu haijatajwa kwamba ni tarehe ngapi amekutwa. Sasa vile vile waandishi nao tunashauri wawe makini, kwa sababu unaweza kumletea mtu matatizo, kwa sababu kama unanitaja kwa tukio, taja basi na siku hata na muda ili iweze kujulikana kama kweli ile tukio lime. Kwa kweli hili swala limetupa shida mno. Tunaomba tu kwamba kwa haya ambayo shekhe ameyazungumza ni ya msingi sana, ili gazeti linabidi kama alivyosema shekhe katika taarifa yake kwamba liweze kuombewa radhi kwa huo muda aliopanga na kukanushwa, ili liweze kutambulika katika jamii ya nchi yetu pamoja na mkoa pamoja na nchi za kigeni, kwa sababu ile swala limepea mbali. Sasa mimi naomba tu waandishi wa habari muwe makini kama alivyosema shekhe katika kutoa habari, hebu ziwe habari za hakika.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Jabu Homa, ni katibu wa Baraza la Usuluhishi BAKWATA wilaya ya Babati na mweka hazina wa wilaya, lakini vilevile nashughulika na kitengo cha habari ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Manyara. Kama alivyosema shekhe wetu wa mkoa wa Manyara, kwa masikitiko makubwa, na katibu wangu wa wilaya, ni ukweli usiopingika kwamba mkoa wetu umepata mshtuko mkubwa na taharuki kubwa kwamba shekhe wetu wa mkoa yupo Tazara, yupo mahabusu. Kifupi kabisa, jambo hili ni jambo la uongo na uzushi. Shekhe tulikuwa naye katika kazi zetu za kawaida siku za kutosha tu, na alikuwa anatuelekeza mambo mbalimbali ya maendeleo yetu ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA pamoja na maendeleo ya Waislamu. Kwa hiyo jambo hili limetikisa mkoa wa Manyara, na mimi vile vile niombe vyombo vya dola vitusaidie sana, kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa, ni kiongozi wa mkoa mzima. Kama alivyosema katibu wetu wa wilaya, simu ziliingia za kutosha. Kwa hiyo watu walikosa amani ndani ya mkoa mzima wa Manyara. Kwa hiyo swala hili limetushtua sana na ni jambo ambalo tumelichukulia kwa uzito wake. Kama Sheikh alivyosema kwamba gazeti hili kiustaarabu kabisa wafute jambo hili ili lirudi kwa wananchi wetu na Waislamu wetu wa mkoa wa Manyara kwamba jambo hili limekaa vizuri, limefutwa na gazeti na limeomba radhi kwa shekhe. Vinginevyo kwa kweli tutachukua hatua za kisheria. Asanteni sana waandishi wa habari.